Habari, karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim. Na leo tutakwenda kuangalia katika hili somo namba 18 ufupisho wa kile tulichokisoma kuanzia somo la kwanza mpaka somo la 17. Na kwa kuona klasi hii inamaanisha Jifunze Kituruki na Kham Salim imeanza tena upya, na tutaweza kuendelea hapa kuleta class kila wiki class mbili. Siku tutachagua baadaye, lakini kila wiki tutajitahidi kupakia masomo mawili. Kwa hiyo leo ni somo la 18 na tunakwenda kuangalia ufupisho wa nini tulivyojifunza hasa kwenye unit ya kwanza ambayo imekuwa imekusanya masomo 17. Yote nimeyapanga katika playlist ambayo unaweza ukatazama masomo yote kuanzia la kwanza mpaka jipya hili la leo. Tuanze. Neler öğrendik? Anasema tumejifunza nini katika unit namba 1 ambayo nilikusanya kwenye masomo hayo 17 yaliyopita. Moja, hapa kuna maswali ya aina tofauti. Tuanze namba 1. Anasema aşağıdaki cümleleri eşleştirelim. Kwamba tuoainishe sentensi hizi hapa chini. Ya kwanza, nasılsın? Nasılsın? Hujambo? Nadhani mtakuwa mnakumbuka. Sasa katika hili swali la kwanza kuna kifungu A tunaweza kusema huku kushoto na kifungu B huku kulia. Kwa hiyo hapa kuna swali na hapa kuna jawabu lake. Kwa hiyo nasılsın, hujambo, jawabu lake itakuwa ni iyiyim, si jambo. Nerelisin, unatoka wapi? Where are you from? Ankaralıyım, natoka Ankara. Mimi ni kutoka Ankara, mji mkuu wa Uturuki. Görüşürüz, tutaonana. Görüşmek üzere. Ne iş yapıyorsun? Unafanya kazi gani? Anasema ben öğrenciyim. Mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo hafanyi kazi. Merhaba. Of course inaenda na merhaba. Huo ndio uainishaji ambao tunatakiwa kuufanya. Swali la pili, doğru seçeneği işaretleyelim. Tuashirie chaguzi yenye uhakika, chaguzi ya kweli au jibu la kweli. Ahmet dash dash. Hapa kuna Ahmet na Lale. Unaweza ukaona kwamba ni mazungumzo ya dialogue ya watu wawili. Ahmet amesema nini mpaka Lale awe amesema iyiyim teşekkür ederim? Kwa hapa kuna dash dash tunasema amesema nasılsın? Yani Ahmet amemuuliza Lale nasılsın? Lale akasema iyiyim teşekkür ederim, si jambo, asante. Namba 2, Serkan na Fatma. Serkan anasema hivi, adınız ne? Jina lako nani? Fatma akasema teşekkür ederim, benim adım Fatma, memnun oldum. Kwa hapa jawabu letu itakuwa ni benim adım Fatma. B. Kwamba jina langu ni Fatma. 3, İrem na Hande ni majina ya kike haya. Memnun oldum. İrem kasema nimefurahi kuonana na wewe au kujuana na wewe. Hande atakuwa amesema nini? Ben de memnun oldum. İyiyim au Almanyalıyım. Mjerumani, si jambo, na mimi pia nimefurahi kujuana na wewe. Kwa hiyo jawabu letu itakuwa ni A. 4, Özcan. Benim adım Ömer. Jina langu ni Ömer. Senin adın ne? Sena anapewa taarifa na Özcan kwamba jina langu ni Ömer. Senin adın ne? Wewe jina lako nani? Sena atajibu nini hapa kwenye dash dash? Sawa. Atasema senin adın Sena, jina lako ni Sena. Görüşürüz. Halafu tutaonana. Au benim adım Sena, ben de memnun oldum.
Au teşekkür ederim, benim adım Sena. Kwa sentensi ya kwanza itatakiwa kuwa jina langu ni Sena. Kwa hiyo ni hii hapa, benim adım Sena. Özden akaendelea, memnun oldum, nimefurahi kujuana. Sena na yeye itabidi aendelee, ben de memnun oldum, ambayo itakuwa hapa kwenye dash dash ya chini. Tano. Nasılsın? İlker anamuuliza Selma. İlker ni mwanaume, Selma ni msichana. Selma atajibu nini? Atasema iyiyim sen au iyiyim au sen. İyiyim si jambo, sen hii ni kwa maana ya wewe je? Kwa hiyo jibu letu itakuwa ni hili hapa a, kwa sababu Ihsan amejibu hapa ben de iyiyim teşekkür ederim, kwamba na mimi si jambo asante. Kwa hiyo ina maana na yeye atakuwa lazima awe ameulizwa na wewe vipi? Sawa. Yep. Namba 3 hapa, kifungu cha maswali namba 3 wanasema aşağıdaki kelimeleri çoğul yapalım. Maneno haya hapa chini, misamiati tuipeleke kwenye uwingi. Mnakumbuka kanuni ya uwingi na umoja, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni vyepesi tu. Hapa tunaweza tukaangalia namna hiyo. Aşağıdaki kelimeleri çoğul yapalım. Masa, masa ni meza. Sawa. Ili wingi tunapeleka nini? Hapa itakuwa ni masalar. Nakumbuka kwenye wingi kuna ler na lar, nyongeza za baada ya msamiati ambao tunaupeleka kwenye wingi. Ukiwa unataka kufahamu hiyo kanuni ya umoja na wingi, angalia darasa hapo ya kanuni ya umoja na wingi, utafahamu zaidi. Kalem, kalemler. Sandalye, sandalyeler. Kiti, viti. Vazo, vazolar. Birika au mabirika. Ni mabirika yale ya udongo mfinyanzi, yanatumika hasa kuwekewa maua, kupambiwa vitu vitu hivi kama ni nje au ndani. Öğrenci, mwanafunzi. Wanafunzi itakuwaje? Öğrenciler. Öğretmen, mwalimu. Walimu itakuwaje? Öğretmenler. Saat, saa. Saa zitakuwaje? Saatler. Hapana, kwenye kanuni ya umoja na wingi tumeweza kuelezea maneno ambayo yanatoka kwenye lugha nyingine isiyokuwa ya asili ya Kituruki. Kwa mfano saati ni kutoka lugha ya Kiarabu, kwa hiyo yanakuwa kanuni inayasamehe, kanuni inakuwa haifanyi kazi katika maneno ambayo yanatoka kwenye lugha za kigeni. Kwa hapa ni saatler. Umoja na wingi wake unatokana na kusikilizwa Waturuki wao wenyewe walikuwa wanatumia vipi. Kitap, kitaplar. Silgi, silgiler. Kifutio, vifutio. Sözlük, sözlükler. Kamusi, makamusi. Okul, shule, okullar. Shule za, shule ya, sawa. Sınıf, darasa. Sınıflar, madarasa. Sawa, kama ni hivyo. Kama ndio unaanza kusoma Kituruki, basi anza na darasa la kwanza kwa mtiririko maalum mpaka ufike hapa. Itakuwa ni vizuri zaidi na wepesi kwako kwa kufahamu. Kifungu cha maswali 4. Doğru ise D, yanlış ise Y koyalım. Kama sentensi yetu ni ya kweli tuweke D. Kama sentensi yetu si ya kweli, ina makosa, tuweke Y. Doğru manake ni kweli au sahihi. Yanlış manake ni si sahihi. Kwa hiyo kwenye mabano haya ndipo utaweza kuweka D, Y au kama nini kulingana na ukweli au si ukweli wa hiyo sentence. Bu ne? Bu öğretmen. Kwamba hii nini? Huyu ni mwalimu. Je, hii sentensi yote kamilifu ni sahihi au si sahihi? Hii si sahihi. Kwa hapa tunaweka ni ye. Kwa sababu gani si sahihi?
Öğretmen ni mtu na mtu anaulizwa kwa kutumia kim, lakini hii ne inaulizwa kwa kutumia vitu ambavyo havina uhai, ambavyo si mtu, yani vitu vingine ukiachana na mtu. Saatler, wingi wa saa, ni kweli, kwa hiyo utaweka d. Üç kalemler, kalamu tatu. Hii si kweli kwa sababu kwenye msamiati ukitanguliwa na namba na ile namba ikiwa inamaanisha idadi ya hicho kitu kwenye msamiati, kwa hiyo huo msamiati hapo mbele nyongeza ya wingi inakuwa haiwekwi, inaondolewa. Kwa hiyo üç kalemler si sawa, sawa ni üç kalem. Kwa hiyo utafuta hii ler, itakuwa ni üç kalem bas, ndio sahihi. Lakini kwa hiyo ipo hivi, kwa hiyo ni ye yanlış. Burası okul, hapa ni shule. D doğru. Bu sınıf mu? Hili ni darasa. Hii ni question mark, lakini kuna makosa hapa kwa sababu kwenye kanuni ya kuuliza swali ya me mo unaweza ukaipata kwenye madarasa ambayo yamepita hapo. Hapa haitakiwi kuwa mu, hapa inatakiwa kuwa m kwa maana ya m, alafu hapa kwenye u patakuwa kuna hii hapa i, hii hapa i ambayo haina nukta, sawa, ndio itatakiwa iweko hapa. Sababu tumeeleza kwenye klasi zilizopita. Kwa hiyo hii ni yanlış. Bunlar kitap, hawa ni vitabu. Sentensi sio sahihi. Bunlar kitap, hivi ni vitabu. Sawa sawa, hii ni sahihi kwamba hivi ni vitabu vingi, kwa hiyo ni sahihi. Nasılsın? Fransalıyım. Hujambo, mimi ni Mfaransa. Si sahihi. Ili jawabu hapa nitakiwa iwe ni iyiyim, kwamba si jambo. Bu kim? Bu Ali. Huyu nani? Kim ni nani? Bu Ali, huyu ni Ali. Kwa hiyo sahihi. Şunlar masalar. Kiashirio viko mbali kidogo ambavyo unaviashiria. Kwa hiyo unasema hizo hapo, hizo hapo, hizo meza, hizo meza, meza hizo. Kwa hiyo ni sahihi. Tano, ülkeleri yazalım. Tuandike nchi. Türkiye. Umepewa herufi hapa za mchanganyiko mbele na nyuma. Kwa hiyo unaandika hapa kwa usahihi wa nchi yenyewe jina lake. Türkiye. Hii of course itakuwa ni Italia, Russia, Misri, Egypt, İngiltere kwa maana ya Uingereza, alafu hii ni Kore kwa maana ya Korea, Almanya na hii ni kwa maana ya Ujerumani. Sita kifungu. Nerede, ne zaman, ne söylüyoruz işaretleyelim. Wapi, wakati gani, tunasema nini? Tuashirie, tutoe ishara kwenye kwa mujibu wa haya maelezo hapa. Lokanta ni sehemu ya kula chakula ambapo kuna vyakula vya joto ambavyo vimepikwa hasa kwenye vyakula vya nyumbani tunamaanisha. Kwa hiyo afiyet olsun, mlo mwema, geçmiş olsun, pole ya kuugua, görüşürüz, tutaonana. Yani ukiwa kwenye eneo la mgahawa hivi kwenye kula kula, tunasema msemo gani hapa? Kwa hiyo ni afya njema kwa yule anayekula, sawa. Gece, usiku tunasema nini? Günaydın, za mwamko, tebrikler, hongera, iyi geceler, usiku mwema. Kwa hapa tunasema iyi geceler kwa maana ya usiku mwema. Hastane, hospitali. Güle güle, bye bye, geçmiş olsun, pole ya kuugua, bol şanslar, Bahati ziwe nyingi na uwe na bahati nyingi. Kwa hapo tutasema hii pole ya kuugua mtu akiwa hospitali kulingana na eneo tulilopo. Doğum günü, siku ya kuzaliwa. Mutlu yıllar, kwamba miaka yenye nini? Mutluluk, furaha, miaka ya furaha, miaka yenye furaha, na kutakia miaka yenye furaha. Afiyet olsun, na kutakia afya njema. Geçmiş olsun, na kutakia pole ya kuugua. Kwa hiyo ukiwa kwenye siku ya kuzaliwa, yani mtu unamwambia sentensi ipi hapa? Tunamwambia mutlu yıllar kwamba ni miaka yenye furaha. Sawa. Ya, na mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho wa darasa letu la leo la 18, na darasa lijalo tutaweza kuangalia, tutaingia unit namba 2 ambayo tunakwenda kuangalia vitu kadhaa hapa. Unit yetu kichwa cha habari kikubwa ni nerede, manake ni wapi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kanuni za ueneo, kanuni za kwa ajili ya kujihadithia au kujielezea wewe mwenyewe ukitumia maeneo, yani kwamba nipo shule, labda nimeondoka nimeenda hospitali na nini hivyo. Tukutane katika somo lijalo. Ulikuwa nami Kham Salim katika Jifunze Kituruki. Karibu sana na tukutane katika somo lijalo. Kwa heri, görüşmek üzere, hoşça kal.